Kulingana na meneja wa huduma za dharura katika shirika la Msalaba Mwekundu Vanant Ndigila, idadi ya walioathiriwa na ukame imepanda na inatarajiwa kuongezeka hata zaidi. Pia ameongeza kuwa msimu wa mvua fupi ilionyesha kati ya mwezi wa Oktoba na Disemba haikuwa ya kutumainiwa, ila Wakenya, serikali na taasisi zingine za msaada walikuwa wametumainia itapunguza makali ya ukame inayoshuhudiwa nchini. Hata hivyo, msimu wa mvua unastahili kuanza rasmi mwezi wa tatu na mavuno ya kwanza kufanywa mwisho wa mwezi wa tano, hivyo hali ya ukosefu wa chakula utaendelea kushuhudiwa hadi wakati huo. Pia Ndigila ametaja kwamba tatizo la maji linasababisha jamii nyingi kutembea masafa marefu kutafuta bidhaa hiyo.
Now, this drought, as we are aware, it is affecting at least 29 counties in the country, 23 of them being in the ASAL and semi-arid counties. We have on the records, of course, 4.3 million, but the numbers are increasing every month. We are seeing a likelihood of the effects to continue and maybe deteriorate even further because the October, November, December rains, of course, did not perform very well in most of the counties. And then as we are approaching the January, February period, which is normally a dry season in the country, we expect, of course, surface temperatures to increase, and therefore the little rains which were received the other day to maybe exacerbate the situation even further.
Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano pia alitaja kwamba baadhi ya sehemu nyingi nchini hayajaweza kuvuna kwa zaidi ya misimu mitano.
Sasa jitokezea, kuna watu wananunua and then wana repackage wanauza kwa bei ya juu.
Miano pia aliongeza kwamba kamati ya kushughulikia ukame imepewa jukumu la kutafuta suluhu la kudumu kuhusu swala hili la ukosefu wa chakula linalotokana na athari za ukame.
The government has put in place measures to help alleviate the situation. It has itself reserved some funds to procure food and to also do some cash transfers. This committee, together with my ministry and the National Drought Management Committee, is also tasked to come up with long-term measures for drought resilience. We know this is not the last drought in life. We will in future have droughts, but we would want to come up with long-term measures and sustainable resilient measures so that in future we can have water and we can have enough food despite even having a drought.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kilifi imetia saini mkataba ya maelewano na mashirika mbalimbali ambayo yataleta miradi ya maji katika sehemu kame ndani ya kaunti hiyo. Gavana Gideon Mung'aro amesema kwamba kushirikiana katika uwekezaji wa rasilimali kutapunguza visa vya serikali ya kaunti kufanya miradi ambayo taasisi zingine zimeshaanzisha.
Tutasaidiana badala ya kaunti kujenga mradi huu na World Vision anajenga mradi mwingine, mradi mwingine tutashirikiana ili iwe kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Mahali ingine ambapo tayari washaweka pesa ni pale ambako kuna visima Kadzandani pale Magarini. Bahati mbaya hivyo visima kidogo vimeanza kukauka, lakini tumeweka pesa katika supplementary budget. Tutaweka sasa kisima pia pale Kadzandani cha gharama ya milioni 25, na kuna tanki tayari ishanunuliwa na World Vision ya ambayo inabeba lita 250,000 ili tuweze kupiga maji yaende kwa watu huko mashinani.